Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga, amesema kujituma katika kazi ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Aidha, Askofu Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC amesema kufanya kazi kuna mpa heshima kubwa binadamu, huku akitolea mfano kwa jamii ya taifa la Wayahudi ambao waliamini hawawezi kupata mlo kwa siku bila kufanya kazi. Tupate taarifa zaidi.
Askofu Nyaisonga ameyasema hayo katika homilia yake wakati akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu ya shukrani ya jubilei ya miaka 25 ya upadri kwa Padri Ernest Mwashiuya ambaye ni paroko wa parokia ya Lupa iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Patrick, parokia ya Viwawa, jimboni humo.
Kwake yeye jubilei ni sikukuu ya kushukuru, ni siku maalum ya kutoa shukrani ya pekee, na kwa kuwa ni jubilei, anaalika watu wengi zaidi wamsaidie kushukuru. Angeweza kushukuru peke yake, na najua ameshukuru sana peke yake, lakini anaona shukrani za kwake binafsi hazitoshi, anahitaji watu wamsaidie kushukuru, kwa sababu alifanywa kuwa padre kwa ajili ya watu, na hivyo anawashirikisha watu wamshukuru Mungu pamoja naye.
Amewaasa kuwa na desturi ya kumshukuru Mungu kwa yale wanayojaliwa katika utendaji wao wa kazi ili aweze kuwaongezea neema na baraka.
Wale waliowahi walitegemea malipo zaidi, wakasahau makubaliano, na wale waliochelewa pengine walitegemea pungufu, lakini wakapewa zaidi, kama vile wamefanya siku nzima. Hapa inahusu kazi. Mwenyezi Mungu anatuita kwa kazi, na anayetupa kazi ni Mungu mwenyewe. Ukiwaza kibepari, bepari anakusudia faida kubwa, na bepari angewalipa pungufu wala waliofanya muda mfupi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Padri Gaspar Mwangoka, amempongeza mwanajubilei huyo kwa utume mzuri aliofanya kwa muda wote jimboni humo, kwani amekuwa chachu kuimarisha miito mingi hasa alipokuwa mkurugenzi wa miito.
Kila sababu ya kusema Mungu asante, ulitupa jembe na hili jembe linafanya kazi, na kwa hakika limefanya kazi, kwa sababu nilipoanza kumfahamu, nilipokuwa shemasi nikaa naye, ndiye aliyenifundisha furaha za upadre. Nikaa naye muda mfupi, lakini alifanya kazi nzuri sana. Parokia ya Kisa ilikuwa imeanza kuchoka choka.
Paroko wa parokia ya Viwawa Padri Lauriani Mwambala, pamoja na kuwapongeza waamini wa parokia hiyo kwa sherehe ya Padri Mwashiuya, amewashukuru pia kwa ushirikiano na mshikamano walioonyesha katika kipindi chote alichofanya uchungaji wake.
Namshukuru pia Baba Askofu kunipa nafasi ya kwenda kuendeleza masomo yangu. Mhashamu Baba Askofu, nashukuru sana. Nawashukuru sana wanavwawa wote tangu mlipotupokea tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana.
Hata hivyo, Padri Mwashiuya amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema aliyomjalia katika wito wake.
Nakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa namna zote, wewe unaelewa. Nawashukuru sana mapadri wazawa ukiongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu, mwenyekiti wa mapadri wa jimbo, umewakilisha mapadri wote.
Katika misa hiyo pia askofu mkuu aliwaapisha viongozi wa halmashauri ya walei jimbo waliochaguliwa katika uchaguzi uliofanyika hivi karibuni. Mary Yuda, Tumaini Habari.